Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu ni ile ile, tukiweza ku unlock hizo information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni utabonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, ni mekundu, yatabadilika rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka yatakuwa hayana rangi, na itakuambia kwamba tayari ushajiunga na familia ya Media na tutakuwa ukipata updates zetu pale ambapo tutakuwa tukiziachia. I think yale you know what it is man. Unafahamu kwamba mtu mzima Harmonize sasa hivi yuko nchini Uganda, na kitu gani kinaendelea kule nchini Uganda? Je, mapokezi ya Harmonize kule nchini Uganda yamekaa vipi? Mimi najua kuna vitu vingi ambavyo nitavi unlock na vitakuacha ukiwa mdomo wazi ambavyo vinafuatia safari ya Harmonize kule nchini Uganda. Moja kati ya kitu ambacho Tanzania walikuwa hawajakizoea hivi karibuni ni kumuona Harmonize akiwa na mke wake ambaye anafahamika kama Sarah TZ, lakini this time around Sarah yuko na Harmonize nchini Uganda. Ni kitu gani kimehappen? Kaa karibu na mimi so kule kushare pamoja na kusubscribe. Moja kati ya vitu ambavyo Harmonize anavifanya sasa hivi ni kuanza kutanua mbawa sasa na kuingia nje ya mipaka ya Bongo Tanzania kuweza kufanya mambo. Moja kati ya vitu ambavyo Dudu Baya amewahi kuvisema, anasema Harmonize kipindi anatoka WCB alikuwa kule, yani alikuwa kashafika katika boksi au kashafika 18 za timu pinzani, lakini sasa hivi amerudisha mpira kwa kipa, yani kwamba ameanza kujijenga vizuri Tanzania. Sasa hivi tumemuona Harmonize sasa ameanza tena kuchukua ule mpira kwa goalkeeper kuanza kwenda nao mbele, kutokana kwamba anaanza kupiga show nchini Uganda siku ya tarehe 14, ambapo show hiyo inategemewa kuwa ni show babu kubwa. Watanzania wengi walikuwa wakitegemea kwamba Harmonize amekuwa akipiga show za nje zote, show za bure kabisa, kwa sababu tumemuona akifanya show Tegeta ilikuwa ni show ya bure, amefanya show Mwembe Yanga ilikuwa ni show ya bure kabisa. This time around tumemuona Harmonize sasa hivi kaenda Uganda. So fahamu historia ya Tanzania pamoja na Uganda imekaa vipi? Uganda tuna historia ya kuweza kumchukua Zari ambaye alikuwa ni mwanamke wa Diamond Platnumz, alimebahatika kupata naye watoto wawili ambaye ni Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, na kila kitu kimekuwa kikienda poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Lakini this time around tunaona Harmonize pamoja na Sarah wanaenda Uganda kwa ajili ya kufanya show yake ambayo itafanyika mjini Kampala, Uganda siku ya tarehe 14 ambayo ni siku ya wapenda nao. Moja kati ya kitu ambacho watu wameweza kuwapokea vizuri Sarah pamoja na Harmonize ni kufuatia the way ambavyo wametokea katika muonekano wa Kinyamwezi bila kuogopa, ndio that, na kila kitu kimeweza kwenda poa kabisa, na tunafahamu kabisa kwamba Harmonize ni mtu mwenye historia nzuri na Uganda. Tayari kashafanya collab kadhaa na watu kutokea Uganda, kashafanya collab na mtu mzima Chameleone, kashafanya collab na mtu mzima Eddy Kenzo, na tunafahamu Eddy Kenzo ni kwa jinsi gani amekuwa msanii wa Uganda ambaye anafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Uganda. Sasa kikubwa ni pale ambapo Harmonize ametia maguu yake kule nchini Uganda na Waganda wameweza kumpokea vizuri. Moja kati ya vitu ambavyo amevifanya Harmonize baada ya kufika nchini Uganda, ameweza kuposti picha ambayo yuko yeye pamoja na mke wake ambaye anafahamika kama Sarah TZ, na katika picha hiyo inaonekana wakiwa wanatembea, lakini ameambatanisha na caption iliyoandikwa "Love session no more excuse", afu akaweka emoji za love. Baada ya kuwa ameandika hivyo, comment zimekuwa ni nyingi kupitia katika ukurasa wa Harmonize. Mtu ambaye anafahamika kama Jay Maudao akasema nawapenda. Mtu ambaye anafahamika kama Ana Minja akasema sasa mbona hamzai, shida nini? Huyu mwingine akasema unawakela wenzako ukomi tu. Huyu mwingine akasema oh, eti wanasema Makonde katoka na views wake kule na niliu. Huyu kaweka emoji za fire. Huyu kasema Kim and Kanye. Huyu kasema noma, njoo tupige show Mbagala, umetususa. Huyu mwingine kasema jeshi. Mwingine kasema jeshi tena. Huyu mwingine kaweka emoji za love. Huyu mwingine kasema Rajab Abdukahal mwana wa Kuchitoholi. Huyu mwingine kasema Sarah, huyu ambaye anafahamika kama Neisile, nikasema love this couple. Mwingine kasema jeshi. Mwingine kasema bro nini shida, afu akamtag Harmonize. Huyu mwingine kaweka emoji za strong. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Omari Suleiman nikasema mkubwa wa kambi. Comment ni nyingi kiukweli, siwezi nikakusogeza nazo zote, ila nitakusogeza na zile za muhimu. Fragile Store kasema aha, itawashtua, kaweka emoji za love pia. Huyu mwingine kasema uhakika Brad, afa akasema Harmonize TZ, akawa amemtaga Harmonize TZ. Huyu ambaye anafahamika kama Stream Dadio akasema for everybody. Huyu mwingine kaweka emoji za fire ukasema jeshi. Huyu mwingine kasema dunga mtu mimba. Huyu mwingine kasema we jamaa unasubiria nini kuweka chotara hapo, ukaweka emoji za love. Da Silva TZ Sadiki kasema jeshi makini sana, piga kazi, achana nao wanao nadi viewers Insta. Huyu mwingine kasema watu wanakuonea kuwa na Sara jamani, mtunzeni wasije wakamroga. Walisema mmeachana na Sara na Jembe pia mmegombana, mfanye kazi pamoja. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zinaweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Harmonize kufuatia kile kitu ambacho ameweza kukiposti. Sasa kitu ambacho natakiwa ufahamu kabisa kwamba Harmonize sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anajiandaa kuja kuachia albamu yake. Moja kati ya vitu ambavyo tayari kashaviweka wazi ni ile ratiba yake ambavyo itakavyokuwa baada ya kutoka Uganda, baada ya kuendelea na kazi zake atakavyotoka Uganda, na ametoa tayari ratiba. Ifahamike kabisa kwamba ratiba ya msanii Harmonize iko tayari katika mitandao ya kijamii na kashasema kwamba ni sehemu gani ataelekea baada ya kuchomoka kule nchini Uganda. Posti moja ana kuandika hivi, shows before my album, yani akasema show ambazo Konde Boy ataweza kuzifanya kabla ya yeye kuweza kurelease album yake. Moja kati ya kitu ambacho aliweza kukiandika pale ni shows before my album out. Tarehe 14 mwezi wa pili atakuwa Kampala, tarehe 15 mwezi wa pili atakuwa Dar es Salaam, tarehe 21 mwezi wa pili atakuwa Mbeya, tarehe 23 mwezi wa pili atakuwa Sumbawanga. Afu akawa ametag Konde Boy, akawa ametag Afro East 2020 ambayo ndo album ambayo inakuja kutokea. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Simoni Petro akasema, Andunje tumechoka na clip za show zako za bure. Mwingine akasema umebaki fundi mmoja tu, wengine wasindikizaji. Mwingine akasema uumiza wangu na kukubali, akasema akaweka tangazo sitaweza kulisoma. Huyu mwingine no editing kwetu, mzigo live bila chenga, akaweka emoji za love, akaweka emoji za fire. Mwingine akasema waue konde yake. Hizo ni comment ambazo zinazidi kuruka kupitia katika ukurasa wa Harmonize. Huyu mwingine akasema fireman, huyu mwingine akasema nakukubali, huyu mwingine akasema huo, huyu mwingine akasema brother you are the best, huyu mwingine akasema jeshi. Huyu mwingine akaweka emoji za love ukasema jeshi. Huyu ambaye anafahamika kama Konde Boy Gang jeshi kasema nakubali, jeshi inakufeli, ukasema wow keep shining. Huyu mwingine kasema Bukoba umeogopa kuja. Huyu mwingine kasema kuna mlevi mmoja anauliza kiingilio ilikuwa shilingi ngapi. Huyu mwingine kasema jeshi ni kuhusiana na juzi. Huyu mwingine kasema baraa. Huyu mwingine kasema keep moving. Huyu kaweka emoji za love, huyu kaweka emoji za fire. Huyu mwingine kasema inauma ila itabidi wazoee. Huyu kasema noma sana. Huyu anafahamika kama Raima Ben. Mtu ambaye anafahamika kama Konde Boy Gang Jeshi kaweka emoji za kupiga makofi. Shabiki wa Harmonize kasema moto. Shabiki wa Harmonize pia kasema nakubali. Atom Simbuna akasema virement. Huyu mwingine ambaye anafahamika kama Ali MG Simba akasema performing movies. Konde Gang for life kasema East African King. Ben Quizel akaweka emoji za fire. Novik Photography akaweka emoji za fire pia. DVJ Sam Nyamwezi kasema jeshi. Huyu kasema brother you are the best, you are the best. Huyu anafahamika kama Dominic Kimambo, shabiki wa Harmonize kasema huo. Hizo ni baadhi ya comment ambazo zinaweza kudondoka kupitia katika ukurasa wa Harmonize baada ya yeye kuwa ameposti video ambayo inamuonyesha akifanya show na akaposti ratiba yake the way ambavyo itakuwa baada ya yeye kutokea nchini Uganda siku ya tarehe 14, tarehe 15 atafanya show Dar es Salaam na ratiba nyingine zitafuata, na baadaye atakuja aachie album yake. Let us wait and see tuone ni kitu gani ambacho kita happen baada ya Harmonize kuwa ameachia album yake, na tayari kashakutangazia kwamba ndani ya albamu hiyo ameweza kuweka nguvu nyingi, pesa nyingi na muda mwingi. Yani huenda ikaja ikawa album yenye mapinduzi kutokana kwamba anasema anamleta kile anayemfahamu katika albamu hiyo. Anasema ni kitabu sio album, yani ina maana itakuwa na vitu tofauti tofauti. Ametengeneza collab tofauti tofauti ndani ya albamu hiyo, amefanya vitu vikubwa, videos za kutosha. Kwa hiyo let us wait and see tuone kitu gani ambacho kitaweza kuhappen katika hiyo album ya mtu mzima Harmonize. Je, itakuwa ni album ambayo inaweza kufunika maybe album ambazo zimepita kama album ya A Boy from Tandale au album ya A Love album ya Jux. Let us wait and see tuone ni kitu gani kita happen. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Elly Media ili uone unapata update zetu pale ambapo tutakuwa tukiziachia, kwa sababu sisi tumekuwa tukiachia information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, utaona maandishi ni mekundu yameandikwa subscribe, utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na sisi na utakuwa ukipata habari zetu ule muda ambao tutakuwa tukizifungua au tukizi unlock muda huo huo ambao tunazipokea. Tumekuwa tukifanya hivi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili, Januari hadi Disemba, kuanzia asubuhi mpaka jioni, tukikuletea infotainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Usisahau kutuwekea maoni yako kwenye comment section.
Section utakuwa umetisha kinoma noma. Boom shaka.